Tumekuwa na mafunzo ya security, yani kwa maana ya usalama wa waandishi wa habari wanapokuwa kazini. Hili ni jambo muhimu sana. Katika siku za karibuni tumeona waandishi wa habari wakipita kwenye mazingira magumu kidogo. Katika mambo ya kawaida kuna wakati wanashambuliwa, wanaweza wakashambuliwa na vyombo vya dola kama polisi, wakakamatwa na kuwekwa ndani kwa amri ya viongozi kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Waandishi wa habari wamekuwa wakishambuliwa pengine na public, watu wa kawaida tu. Kumbuka kule Rukwa kuna Katavi, kuna mwandishi mmoja alikwenda kufanya reporting kwenye msikiti ya mgogoro, wakamshambulia katika mazingira hayo. Kwa hiyo kuna level hiyo ya ukiukaji wa haki za waandishi wa habari unafanyika katika ngazi hiyo. Ngazi ya pili ya ukiukaji ni ile ambayo inahatarisha kabisa maisha ya waandishi wa habari. Kwetu imetokea miaka mingi iliyopita. Tuliwahi kumwona mwandishi akiuawa akiwa kazini, Mwangosi Daudi yule. Lakini tuna tukio ambalo hatujalisahau la mwenzetu Absalom Kibanda kuumizwa na kukatwa kidole, hana jicho akiwa kazini. Tunazungumza katika kipindi ambacho tuna miaka miwili mwandishi mwenzetu kama Azory Gwanda haonekani. Mazingira hayo yanapaswa kutufundisha kwamba katika kazi zetu zote tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Na usalama wa mwandishi wa habari unaanza naye mwenyewe, kutambua kazi yake, kutambua yeye ni nani, kutambua mazingira ambayo yanamzunguka ili aweze kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Kwa hiyo tulipokuwa katika mafunzo kama haya, tunakumbushana kwa waandishi wa habari kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba wako salama. Wako salama kwa maana ya dhidi ya physical attack, yani vitu ambavyo vinaweza kuvikuta katika maisha ya kila siku kwa maana ya mwili. Lakini tuko katika teknolojia mpya sana sasa. Waandishi wa habari wanajikuta wako wanashambuliwa hata kwenye mitandao. Tunatumia gadgets, simu za mkononi, laptop, kompyuta hizi, na mawasiliano yetu yamekuwa ni ya kidigitali. Waandishi wa habari wanamiliki emails, wanamiliki social kama Instagram, wanamiliki kwenye social media kama Twitter, na huko wanatoa taarifa mbalimbali za aina tofauti. Wasipokuwa waangalifu, wanaweza wakajikuta wanaumizwa kupitia mitandao pia, kwamba unaonekana umechapisha taarifa fulani ama email yako imekuwa hacked. Taarifa unazozitumia zinajikuta zimekwenda ama zimevuja, na wewe unaonekana mtu ambaye asiyefaa ama asiyekuwa na maana katika jamii hiyo, kwa sababu unakuwa umeshindwa kutunza taarifa ambazo mwishoni mwa siku unazitumia kwa ajili ya kuhabarisha umma. Kwa katika mazingira hayo, mimi niseme tu kwamba tumekuwa na mafunzo hapa ambayo lengo lake ndio tuhakikishe kwamba waandishi wa habari wanawezeshwa kwa namna moja ama nyingine kuwa katika mazingira tofauti na kumudu kazi zao wakazifanya kwa usalama sasa, na wasikutwe na madhara ambayo yamekuwa yakiwakuta wengine na kusababisha maisha yao kuwa hatarini.
Naitwa Nikubuka Kayuni. Kwanza binafsi niweze kushukuru Umoja wa Waandishi wa Habari Tanzania kwa kuandaa mafunzo ya usalama wakati wa kazi kwa wanahabari. Haya mafunzo mi naona ni muhimu kwa sababu kwanza wanahabari wengi tumekuwa tukifanya kazi lakini katika mazingira magumu. Lakini unapozungumzia mafunzo ya usalama ni mafunzo ambayo mimi naamini binafsi kwa elimu ambayo nimeipata hapa ni elimu ambayo itaweza kunisaidia mimi, lakini pia itaweza kuwasaidia watu wengine ambao ndaweza kushare nao, kwa sababu ukiangalia unakuta asilimia kubwa ya vitu vingi vilivyofundishwa ni vile ambavyo tunakutana navyo kwenye jamii. Kwa kikubwa ni kuomba tu wadau wetu waendelee kutoa elimu zaidi. Zamani unakuta hata mitandao ya kijamii haikuwa na kasi kubwa. Sasa kama sasa hivi tunaona ulimwengu mkubwa ni wa mitandao, ni lazima pia tukumbushane sheria za mitandao na vitu vingine vinavyohusiana na mambo ya sasa hivi. Hiyo inaweza ikasaidia kupunguza pia hata mambo ya uhalifu, kwa sababu kila mtu atakuwa anaelewa na kila mtu atakuwa anafahamu anachotakiwa kukifanya.
Jina langu mimi naitwa Juma Musa, ni mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Haya mafunzo ni muhimu kwa waandishi wa habari kwa sababu Kuna mambo mengi ambayo waandishi wa habari hawayafahamu, na kwa sababu vile waandishi wa habari wanaona kwamba wao ndo wanajua zaidi kushinda watu wengine, kwa hiyo huwa wanakumbana na vikwazo mbalimbali kutoka kwa hawa ambao tunawaandikia hizi story. Manake sisi waandishi wa habari ni kama tuna mvutano kati ya sisi na baadhi ya viongozi, lakini kupata miongozo hii basi itaweza kuwatusaidia sana sisi waandishi wa habari kuweza kuwa salama katika utendaji kazi wa shughuli zetu za kila siku.
Naitwa Alex Ngereza, ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Katavi. Nipo Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya ulinzi na usalama kwa mwandishi wa habari. Kiukweli kwamba mafunzo haya yamenibadilisha na nategemea kwamba nimeshajua kwamba kwa nini natakiwa nijilinde, lakini pia usalama wangu unapokuwa kazini. Lakini pia nategemea mafunzo haya yamenipa uweledi zaidi wa kwenda kutoa elimu kwa wenzangu kutokana na mafunzo ambayo tumepatiwa kuhusiana na ulinzi, usalama kwa mwandishi wa habari, kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa sisi waandishi wa habari kuwa na tahadhari ya kuwa na usalama na mazingira tunayoenda kuyafanyia kazi.
Ni Sheda Masha, natokea Radio Newala, iko Mtwara. Mafunzo yatanisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu waandishi wa habari kwanza tuko katika riski au tuko na matatizo ambayo yanaweza kutukuta tunapokuwa katika kazi zetu, na ukiangalia leo tumejifunza jinsi ya kujilinda tunapokuwa kazini kwenye mambo ya kimtandao, kwa sababu sisi ni watu ambao tunatumia sana mitandao kwenye kazi zetu, lakini hata tu tunapokuwa kwenye kazi tu za kawaida. Kwa kupitia mafunzo haya, kwanza nimeongeza kujilinda zaidi nitakapokuwa kwenye kazi zangu, lakini pia hata wengine pia nitashare nao kwamba mwandishi anatakiwa kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi. Sana sana kikubwa tulifundishwa pia kujitambua, kwamba wewe ni nani, unafanya nini na vitu kama hivyo.
Jina langu ni Mchungaji wa Rehema Chamshama, ni mwandishi na mtangazaji wa Utume FM Radio. Katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi ikiwamo usalama wa mwandishi kama mwandishi katika nafasi yake, nikiwa kazini, nikiwa nashirikiana na wenzangu. Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa niyafanye kama mimi binafsi nikiwa mwandishi, lakini namna ambavyo ninaweza nikashirikiana na wenzangu katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika utendaji kazi hii ya uandishi wa habari.